Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo na kama halipo basi laja, na mara nyingi sana huu msemo umekuwa na matokeo ndani yake, kwa maana kwamba kweli unakuta kitu kinavuma kinasemwa kwa mbalimbali tu, taarifa zinakuwa za chini chini, lakini end of the day jambo linakuja kuwa kweli kabisa, hatimaye wahusika wanakuwa wanali expose, japokuwa kuna mengine yanakuwa yanasemwa tu na kusikika huko na hayaji kuwa ya kweli. Kwa umekuwa kama na percent percent, yani 50-50. Well, kwa hiyo si wa kuaminika kivile, lakini mostly huwa unakuwa unaleta matokeo yale yale ya kile ambacho kilisemwa. Mbea maarufu bana ambaye ni Maimartha ametuletea kodi mpya kabisa kwenda kule mjengoni kwa Diamond Platnumz, kwenye familia ya Diamond Platnumz, ati new wedding is coming. Sasa unafikiri ni ndoa ya nani? Usije ukahisi ni Diamond anatarajia kuoa. Hapana jamani, ni Esma Platnumz ati anatarajia kuingia kwenye ndoa tena. Najua utajiuliza tena jamani, hapana. Kuna watu kutokana na hayo yote ambayo amekutana nayo Esma Platnumz, wengine walimwambia apumzike tu na yeye akae tu basi bila kuolewa, kwa sababu yeye huwa hatuliagi kwenye ndoa na kadhalika. And muda mrefu sana tangu Esma Platnumz aweze kuachana na yule Msizwa ama ndoa yao kuvunjika, of course amekuwa na ukaribu mkubwa sana ama amekuwa na ukaribu ule wa hali ya juu na Uchebe ambaye ni ex wake Shilole. Kwa hiyo stories zikawa ni nyingi sana. Sasa wambea maarufu wametusogezea udambu udambu kwamba hawa watu ndoa inanukia, kwa maana kwamba ati Uchebe atamuoa Esma. Eti ni ya kweli hayo? Kwa jinsi unavyofikiria tunavyo unaona, je, ni haya mambo ni ya ukweli? Anyway, unapowataja wambea maarufu ama unapowataja wambea, basi Maimartha hauwezi ukamwacha kwenye hilo kundi au kile kikundi kizima cha ICU humo ndani uko Juma Lokole, Kamanda yule mkavu pamoja na Maimartha. Mara nyingi sana huwa wanatoa kodi ambazo sometimes zinakuwa na ukweli ndani yake, lakini pia unapozungumzia haya mambo ya Esma nini, yanaweza ikawa na ukweli. Yani hawa watu wakizungumzia mambo kwenye ile familia yanaweza ikawa na ukweli, kwa sababu Juma Lokole ni mtu wa karibu sana na ile familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo vitu ambazo wanavisogeza kule, Juma Lokole huenda anakuwa na uhakika navyo kwa sababu yupo karibu kule. Lakini cha ajabu Maimartha anakuambia Juma Lokole hataki hata kusikia, kwa maana kwamba yeye hamuelewi elewi yani Uchebe, kwa maana yani unawezaje kumuoa dadangu, unawezaje kuwa na mahusiano na nani na Esma Platnumz na kadhalika. Of course, sifa mojawapo ambayo anajulikana nayo Uchebe ni aina ya mwanamume ambaye anatwanga sana mangumi ama anapiga sana wanawake. Unafahamu historia yake alivyokuwa kwenye ndoa na Shilole. Shilole mara nyingi sana alikuwa ana expose ama analeta taarifa Instagram akisema kwamba amepigwa na picha anakuwa anazituma namna ambavyo anakuwa ameumizwa. Hakuna kipindi watu walisema da, hapana kabisa huyo Shilole na, I mean huyo Uchebe anatakiwa achukuliwe hatua, huo ni unyanyasaji. Na hatimaye mpaka Shilole akaweza kumwacha na kuingia kwenye mahusiano mengine na Remi, na sasa hivi wamefunga ndoa. Sasa Uchebe ni muda mrefu kidogo tangu mwaka huu kuanza, of course miezi ya mwanzoni mwanzoni hivi kumekuwa na ukaribu mkubwa sana na hii familia. Kwanza kile kipindi cha mwezi mtukufu, mara nyingi sana walikuwa pamoja kule dukani, walikuwa wakipata wote iftari na kadhalika. Kwenye birthday ya Mama Dangote tuliona hata Uchebe naye waliweza kusafiri wote, unaona, kuelekea kule, na mara nyingi sana huwa yupo karibu sana na Esma Platnumz. Na mwezi wa ngapi ule wa 8, I mean, niliona wamesafiri wote pia kuelekea kule Morogoro jimboni kwa Babu Tale. Kwa ni mtu ambaye ana ukaribu sana, ama tuseme ndo kuajiriwa. Wengine wanasema kwamba ameajiriwa pale na Diamond Platnumz awe fundi magari wa ile familia na usafiri kwa ujumla. Sasa ndio kupitiliza kiasi kwa hata kama ndo umeajiriwa. Wengi sana wanauliza mambo hayo. Issue ndo iko hivyo jamani. Maimartha ameulizwa ama amesema hayo mambo siku chache zilizopita alivyokuwa kule Kigamboni katika harakati za kumpromoti Mr. Kuku. Nafahamu amekula dili nono kabisa ICU, yes, kwa Mr. Kuku kule wamesaini mkataba wa kuwa brand ambassador. Sasa siku za hivi karibuni alitembelea yale mabanda kule na kadhalika, Juma Lokole, Kamanda pamoja na hata Maimartha. Sasa Maimartha Akapata muda wa kuzungumza. Of course hata Juma Lokole pia alizungumza, lakini hapa niko na Maimartha zaidi. Yes, na miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na Uchebe pamoja. Unajua mtu mbea ukikutana naye inabidi umuulize yale maswali yako yote ambayo huwa unajiuliza ama kutokana na vitu ambavyo vinasambaa sana. Wao mara nyingi wanakuwaga na koda, ndio hivyo nyingi sana. Ndio hivyo zinaweza zikawa ni za ukweli ama na wao wanakuwa wanasikia tu ama ni za uongo. Ila mara nyingi wanakuwa wanajua vitu kwa ukaribu zaidi. Sasa ameulizwa hilo, lakini mengi sana amepata kuyazungumza, likiwemo la Alia. Unafahamu Alia na Zuchu urafiki wao kukatika. Maimartha ndiye aliyeposti. Aliposti picha ya Zuchu pamoja na Alia, akaweka alama ya X, akasema kwamba urafiki, inasemekana kwamba urafiki haupo tena. Watu wakamuuliza Maimartha kulikoni, lakini hapa Maimartha akajibu. Hapa sasa aliulizwa pia hilo swali na akasema kwamba Alia ana ile asili ya wivu fulani hivi, na unavyomtaja Zuchu pamoja na Diamond wamekuwa na ukaribu fulani hivi, japokuwa sio kivile, lakini ni mtu na bosiwe. Na siku za hivi karibuni muone namna ambavyo amekuwa akimposti Harmonize na I mean Diamond amekuwa akimposti Zuchu na kumwekea emoji za makopakopa, ndo mtihani ulianzia hapo. Sasa Alia kwa namna ambavyo anampenda ama inaelezeka kwamba yuko kwenye mahusiano na boss, japokuwa kimya kimya, ila ana kale kawivu. Kwa huenda alifikiria labda huenda Alia, I mean Zuchu mimi ananifanya nini, ananisaliti afu ni rafiki yangu, kwa sababu taarifa zilizo pia ama taarifa nyingine inaelezeka kwamba Zuchu hata kabla hajawa na mjengo wake alishawahi kuishi na Alia. Yes, katika mazingira ya kazi kazi haya alishawahi kuishi nyumbani kwa Alia, ila baadaye akaja akaondoka zake. Kwa hiyo wana ukaribu ama wana urafiki. Kwa Alia akaona hapa hapana, hapa kuna namna, kwa ndo maana labda ex ikapigwa pale ama urafiki haupo. Kwa hiyo yeye alichozungumza tu hapo kwamba Alia ni mtu ambaye ana wivu fulani, na kama hivyo unavyojua kwamba alishawahi kutajwa kwamba ana mahusiano na kaka boss na hivyo. Ndipo akaja tena kumalizia na hii issue ya nini ya Esma pamoja na Uchebe. Anasema kwamba kwa alivyosikia sikia kwamba tayari vikao vimeshaanza kukaliwa, yani vikao tayari, huenda siku yoyote ile kuanzia sasa anaweza Uchebe akamuama Esma akaolewa na Uchebe. Na Shishi ambaye ni ex sasa, inasemekana kwamba taarifa anazo na ni heri, yani ameshampa go ahead, kwa sababu unajua Uchebe na Shishi sio kwamba ni watu ambao hawaelewani, wanaelewana, yani wako peace sana. Nakumbuka kuna siku Shilole kwenye ile issue yake Shilole na Alikiba, yes, kale ka ugomvi ugomvi ka beef beef kalikotokea hapa siku za karibuni, mpaka Shilole akawa anasema kwamba yeye yani Alikiba amemzidi, yani amemzidi followers na kadhalika. Sasa ile kitu Uchebe aliipost naye kupitia Instagram page yake, mpaka tukauliza jamani Uchebe kumbe bado tupo na nani? Upo na Shilole. Alimposti nani? Alimposti Shilole kwenye kale ka interview, akaonyesha kwamba amemkubali kinoma noma namna ambavyo alivyomponda Alikiba na alivyozungumza yale. Akaandika, Shishi Trump Igunga chama la wana, hujawahi niangusha hata siku moja. Mimi pia followers wangu nimepata kupitia wewe mama lao, usibishane nao, wabishane na followers wako. Wewe ni super women, nakubali, umeupiga mwingi leo nakukubali, hawakuwezi. Watu wakajiuliza kweli, la kumbe hao watu wana mawasiliano mazuri. Kwa hiyo wale ambao wanajiuliza kwamba nini Shilole ametoa kweli go ahead ya Uchebe, hata kama sipo tu jamani, ni watu ambao sio kama ni kaka na dada ama ni mtu na mtoto wake, hapana, ni maex. Kwa kila mmoja, yani kuna maisha mengine baada ya nini ya mahusiano, kuna maisha mengine yanaendelea pale ambapo mkisha achana, kila mmoja anakuwa na move on kwa mambo yake mengine. Kwa hiyo hakuna tena kufuatiliana, hakuna nini wala nini. Kwa hiyo Shishi anaifahamu na kila kitu kinaendelea kule, na hata Mama Dangote pia of course, unajua mambo mengine huwezi kuingilia kwa sababu Esma ni mtu mzima yule, kwa ana haki ya kuchagua mwenyewe na kuamua kwamba ni kipi nifanye. Yeye analileta tu mezani kwamba bana, mimi nyota njema nimeiona kule, kwa naomba tu hivyo hivyo hivyo. Sidhani kama kuna mtu anaweza akapinga. Even Diamond Platnumz yeye anasubiri tu kuletewa then ipite hivyo. Kwa tutegemee kuona bonge moja la harusi, naweza ikawa kubwa kama ya Msizwa namna ilivyokuwa promotion kibao, na harusi namna ilivyokuwa kwa ukubwa zaidi ya Msizwa na Esma Platnumz, au inaweza ikawa ndogo pia. Lakini ndo hivyo, tutarajie hayo kutokana na huyu mbea wa ICU Maimartha. Ehe, anakuambia Diamond hana baya. Yes, hana baya na kadhalika. Lakini kitu kingine ambacho Alikisema ni kuhusiana na mahusiano ya Harmonize pamoja na Brianna. Aliyazungumzia hayo pia na kumsifia Brianna kwamba ni mzuri mzuri mzuri, na pia kuna siri ambayo aliitoa kwamba ati Harmonize alishawahi kumwambia Maimartha kwamba yeye sasa hivi anataka mwanamke ambaye age kidogo imeendaenda, kwamba hata kama akinizidi si, yani it doesn't matter, lakini pia awe na mkwanja, yani awe na pesa, hataki vile hivyo. Ndio maana Harmonize amekuwa na wadada hao yani wa kumzidi mzidi kama nani Kajala yule, na hata unapomwangalia Brianna kuna vitu vingi sana ambavyo yupo juu. Hata age pia usishangae kwamba Harmonize atakuwa kamzidi, lakini sidhani. Harmonize atakuwa kazidiwa na Brianna, lakini sidhani. Lakini kwa upande wa pesa nini naelekea hata kwa Brianna pia change zipo, yani zinacheza kwa hivyo. Lakini main point ni hapa bana kwamba tutarajie ubwabwa siku za hivi karibuni kwenye familia ya Diamond Platnumz, Uchebe akimuoa Esma Platnumz. Hii itakuwa ni ndoa ya ngapi aise? Hii itakuwa ni ndoa ya ngapi? Kwa inabidi tu Esma Platnumz aweze kutulia kama ni kweli akiolewa na Uchebe, kwa sababu ana watoto wakubwa wale sasa hivi wanaona na sio kuona tu, wanaelewa pia. Unajua watoto wengi sana wanashikariri kwa vitu vya kuona na sio kuambiwa. Kwa wanaishi na mama yao pale, wanaona, wanahudhuria ndoa kibao kadha wa kadha. Sana najiuliza yule baba leo niambia mimi nimuite uncle, leo niambia nimuite ba mdogo, leo unaniambia huyu nimuite kaka. Yaani wanakuwa wana note ama wanakuwa wanajifunza. Hapa kuna vitu vingi sana ambao wanakuwa vielewi, alafu end of the day unakuwa unawatengenezea saikolojia ama saikolojia yao inakuwa ni hivyo, yani inaharibika. Na wakiwa wakubwa huko wanaweza kusema mama mbona alikuwa anafanya hivi nami ngoja nifanye hivi. Kwa sometimes unatakiwa sasa ufanye mambo mazuri kwa ajili ya afya ya watoto wako ambao ni wakubwa, wanakutazama na wanatakiwa wajifunze mazuri kutoka kwako na wala sio mabaya. Anyway, mtazamo wako ni upi? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.